Kwa makini.
Tusikilize kwa makini.
Ndani ya Simba kuna watu ambao wanahujumu klabu, sio kocha, sio kocha.
Sisi ndio sio kocha
Kama mliweza kusikia hapo nyuma, nakwambia Moses Phiri anapangiwa na mtu, yani kocha anapangiwa na mtu ndani ya Simba Sports.
na mtu
Sasa tunaomba kama inawezekana, ulivyoweza kufanya maamuzi magumu dhidi ya bwana Robertinho, tunaomba ufanye maamuzi magumu hata kwa uongozi, ikiwezekana, hata kama ni try again, karibu mpige chini, usiogope.
dhidi ya bwana Robertinho, tunaomba ufanye maamuzi magumu. Kiongozi yoyote
Simba itabaki kuitwa Simba na hao viongozi wataiacha Simba kama hivi. Mwenyezi Mungu alimchukua mzee Hans Poppe, lakini Simba imebaki, lakini tunamkumbuka kwa mazuri na kwa mema yake aliyofanya ndani ya Simba Sports, sio hawa ambao wapo.
Ndio sio viongozi wanakuja Simba hatuwakumbuki kwa mema yao.
Tunaomba Mo Dewji, tunateseka.
Simba inazidi kudidimia.
Leo ni siku ya pili hatujaenda makazini, mnategemea sisi tuishi vipi mtaani? Yote kwa yote tuna alama, nadhani unaona hiyo alama, umeona hizo alama hizo zote
Imetokana na nini?
Amenyolewa.
ni ahadi, eh?
Hii umeona hapa?
Umeona
Tuliahidi sisi Simba akifungwa tunyolewe vipara.
eh? Hizo zote ni ahadi.
Hapo unaona kakatwa, alivyokatwa tukabidi watuonee huruma. Ahadi, tunatoa ahadi kwa sababu
Nikawaambia hata kama mmenikata watani, mmeshinda, jambo jema. Sisi tunafanya vitu vingi, yaani niko lazima hata nimweke hata shemeji yako bondi, imradi timu yangu ishinde.
Keo.
Unamweka bondi.
Kwa hiyo kwa pamoja nyote wawili mmeumia Robertinho kuondoka.
Of course tumeumia Robertinho kuondoka.
Tumeumia Robertinho kuondoka. Mimi ningeumia, yani ningefurahi, ningesikia kwamba wageni kapigwa chini, Mangungu kapigwa chini, Aisha Baraka kapigwa chini. Hapo kidogo ningesema yes, Simba tumeamua kufanya maamuzi magumu.
Unajua Robertinho kwa nini alikuwa anashindwa kufanya kazi yake vizuri? Hajapata wachezaji. Hajapata wachezaji kabisa. Wale walioletwa kuenda kuchukua wachezaji wameenda kwa maslahi yao binafsi. Ndio akaja kina Onana. Onana steady show. Onana steady show ni mchezaji steady show yule.
Leo hii Robertinho alikuwa na wachezaji wawili tu ndani ya Simba Sports.
Hey.
Alikuwa na Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis.
Na Kibu Dennis.
John Bocco ndio alikuwa anasimama kama kocha anamsaidia. Na ndio maana mpaka hivi sasa ninavyoongea John Bocco kaitwa timu ya taifa.
Haya, tumalize na hii Kiwale. Baba mwana. Robertinho akashaondoka, mmeumia ndio. Ungetamani kocha gani aje wa kocha sasa hivi waliokuwa hapa Afrika?
Kwa sasa hivi arudishwe tu Mgunda.
Bora sasa hivi kwa Afrika wangemweka Mgunda pale.
Mgunda tu peke yake.
Subiri, unajua nani? Sikiliza. Umeona Mgunda pale alipo?
Akikaa na Matola basi.
Wamchukue Mgunda amweke na Matola. Watulie chini kama wanataka kutafuta kocha mwingine, anaenda kuchukua kocha.
Wa fitness arudi yule wa fitness.
Yaani nyinyi mjanielewa. Sasa hivi timu zikachua Kadena na Matola.
Yeah.
Sasa kocha gani mkuu mwingine ambaye akija apewe mkataba nani?
Kocha mkuu ni ile tu tunaposema kwamba Simba kwa sasa hivi ni timu kubwa. Si unanielewa? Lakini kwangu mimi bado Mgunda ndani ya Afrika kwangu mimi bado ni bonge moja la kocha. Yaani bora hata amwache Mgunda tu timu. Alafu mshahara mdogo.
Wanasema Sven van der Broek.
Ya hata huyo sawa, hata huyo sawa ni kocha mzuri.
7 hapana, 7 hapana.
Ana
Mgunda tu anatosha. Mgunda tu.
kwa nje unajua
Yaani Mgunda kwa mpira wetu wa Afrika, Mgunda anatosha kabisa. Mamelodi Sundowns na kocha yule ni kijana. Sio mzungu yule, eh? Na anapiga kazi. Tukimwamini Mgunda mzawa hapa, sisi ni mabingwa mshua.
Mgunda.
Mgunda akija mnachukua ubingwa.
Ya Mgunda amechukua ubingwa, lakini sasa
Tunachukua ubingwa. Mgunda kija sasa hivi ndani ya Simba Sports, sisi ni mabingwa.
Mgunda kwa nini wamweki Simba? Unajua kwa nini?
Utakuja kuniuliza.
Mgunda amweki Simba kwa sababu Mgunda yeye hapendi kona kona. Mgunda anapenda kunyoka hivi. Kona kona hii sijui yeye sijui mweke nani mweke na hapendagi. Ndio maana unaona Mgunda kapishana sana na Robertinho. Kwa nini Mgunda hakukaa kumsaidia Robertinho? Kona kona kupangiwa hapendi. Ndio maana unaona Mgunda ampeleke upande mwingine. Kwa sababu gani? Lakini akirudi Mgunda hapa, yule mtu ana msimamo wake vizuri. Unajua mtu wa Tanzania hapa, yule Mgunda tayari analijua boli, Mgunda ana muda mrefu kwenye mpira, Mgunda yeye ni mchezaji, akifocus kuangalia kitu gani anataka kufanya, Simba inafika mbali.
Bwana, sisi tuache mkaendelee na majukumu yenu, maana naona simu zinapigwa hapo. Tutatafuta tena tujue mechi baada ya Namungo, kabla ya Namungo pale. Tutaongea tena na baada ya mechi tutaongea vizuri. Tuwatakie kila la heri.
Haina shida, utakuwepo.
Tunashukuru.